ثالثنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال تعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال تعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العظيم. معاشر الحاضرين, tuko katika masiku matakatifu na misadif kuwataja watu watakatifu katika siku takatifu, na Mwenyezi Mungu ametuhimiza kuwataja watu kama hao. Na kila siku kuna utukufu wake. Na leo tutazungumza kwa vyeo vya Ahlul Baiti, nyumba ya Mtume, wala arasihim Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye ndiye aongoza nyumba ya Mtume. Leo ikiwa ni tarehe 21 ndio siku ambayo kwamba Sayyidina Ali 22 jana ndio jana ilikuwa ambayo tulikosea, jana ndio siku alozikwa Sayyidina Ali. Alipigwa msikitini akiswali na Ibn al-Muljim akampiga. Alipompiga akaanguka, akachukuliwa kupelekwa nyumbani. Akasema kitu alichokisema, sitaki mtu anitukulie kiswasi, ni hata nitapambana naye mimi mwenyewe. Makhalifa wote watatu waliuawa, akianza Sayyidina Umar, kisha Sayyidina Uthman, kisha Sayyidina Ali. Na yote Mtume alikuwa shabashiri na kwa Sayyidina Ali ashabashiri kwamba ashka, muovu wa watu ni atakayekuua wewe Ali. Kwa hivyo tutazungumza na kueleza mazia. Mwenyezi Mungu kuna siku ambazo kwamba amezitukuza, kuna watu amewatukuza. Kwa hivyo wale watu watakawaelewe, waeleze, wale ndio kioo chetu sisi. Hakuna watu ambao walikuwa karibu na mtume kama hawa. Mwenyezi Mungu alipozungumza juu ya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum risa ahla albaiti, Mwenyezi Mungu ameanza na innama. Hii kwa lugha ya Kiarabu yaitwa adatu hasrin, kwa Kiswahili husema hakuna si lingine, ni hili tu, hakika si lingine. Amependelea Mwenyezi Mungu, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum risa, kuondolea nyinyi watu wa nyumba ya mtume uchafu, wayutahhirakum, na akawatahirisha tathiran. Watu wengine lazima watende mazuri wayapate uzuri, lakini wale wamezaliwa ni wazuri. Anaposema liyudhhiba ankum risa, ni Mwenyezi Mungu amependelea kuondolea uchafu, ni kutoka azal kwamba ni wema hawa. Ilipoteremka aya hii, Mtume alimwita Sayyidina Ali, akamwita Hasan na Hussein na Fatma, akawatia kwenye kishamia. Ikasomwa aya hii, Mtume akaisoma innama yurid. Tena ilikuwa kwenye nyumba ya Ummu Salama, lakini Ummu Salama hakutiwa kwenye kishamia, kuonesha wake za Mtume si katika Ahlul Baiti, ni katika wana utukufu wao, ni ummahatul mu'minin. Lakini wale special imekuja the selected few, nyumba ya Mtume. Mtume amepata vitu ambavyo kwamba mitume mingine haikupata. Ametakaswa moyo wake. Mwenyezi Mungu akamwambia ma kadhaba alfuadu ma raa. Amemtakasa ile sharia yake, akamwambia wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Akamsifu basira yake, ma zagha albasar wa ma tagha. Akamsifu wake zake, lastunna ka ahadin minan nisai. Akautukuza kile cheo chake, akasema wakana fadlullahi alayka adhima. Akatukuza umma wake, akasema tilka ummatun ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Akamtakasa yeye mzima, akawatakasa nyumba yake, Akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Akamtakasa yeye mzima, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Huyo ndiye mtume. Na kwa kuwa amefika maksada haya, ikawa na nyumba yake pia lazima isiwe kama mitume mingine bataasi, iwe hakuna kama wao. Ni kwa sababu ya utukufu wa mtume ndio na wao wakatukuka. Mpaka akawa husema Fatma bid'atu minni, Fatma ni sehemu yangu. Man adhaha faqad adhani, mwenye kumuudhi Fatma ameniudhi mimi. Utukufu wa Fatma ikawa ni mkubwa sana. Mtume akiingia Fatma huimuinukia, si Fatma amuinukie mtume, ni Mtume muinukia Fatma. Akitoka safari kwanza huenda msikitini, kisha akatoka akaenda nyumbani kwa Fatma, akiwapenda watoto wa Fatima Hasan na Hussein fauka alada. Ilikuwa kila siku yeye akitoa lazima ende nyumbani kwa Fatima, ende akateze nao, tena ajifanye kama watoto wenzake. Huenda akawa yeye kufanya kama farasi, basi wakampanda wale watoto. Mtume alikuwa hamu yake ni hii ya kuwapenda wale watoto wake. Husainu minni wa ana min al-Husain, Husaini ni katika mimi. Sasa kisha akatuambia udhakirukumullahu fi ahla baiti, na wakumbusha katika kuipenda nyumba yangu. Na Sayyidina Ali ndio alishika utepe. Sayyidina Ali, maswahaba wote huitwa radhiallahu anhu. Sayyidina Ali imeongezwa baada ya radhiallahu anhu huitwa na karamallahu wajhahu, Mungu ameutukuza uso wake. Title hii hakupewa sahaba mwingine yoyote isipokuwa yeye. Kwa nini? Kwa sababu amelelewa nyumbani kwa Mtume, hakupata kusujudia sanamu wala kuliona sanamu, ndio akaitwa karamallahu wajhahu. Amelelewa na Mtume na Khadija, na miujiza ni kwamba Khadija hakumsondesha. Mambo ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna sababu yoyote ya kutomsondesha Khadija Ali. Na lau kama angalimsondesha hakupatikana kizazi, ingekuwa Ali na Fatima ni ndugu. Kama alisondeshwa Sayyidina Ali na Khadija, hangeweza kumuoa Fatima, ingekuwa ndugu yake kwa kusonda. Lakini Mwenyezi Mungu ameifanya isiingie hata kwenye fikra, isiingie kwenye fikra ya Mtume wala fikra ya Khadija.
Angalimsondesha, kwa sababu Sayyidina Ali ametukuliwa ni mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema kwamba Abu Talib ni mtu mzima. Abu Talib amepoteza maisha yake kwangu mimi. Maanake hakuna mtu alojitolea kwa mtume zaidi ya Abu Talib. Amekaa kwenye sanctions miaka 3 wala nyasi katika Shebi Abi Talib. Makureshi walikuja wakaizingira, kuna sehemu yaitwa Shebi Abi Talib, uwanda, wakaambiwa Banu Hashim wote wakae pale, hawa wasinunue kitu, wasiuze kitu, wakawa hawana chakula. Ikawa ni hii ikawa ni punishment waitoa, kama punishment waitoa sasa Amerikani kwa nchi za Kiislamu. Ikiwa ni nchi ya Kiislamu kutia amri mara kufanywa sanctions, wewe ukawa hununui huuzi, kama hivi Iran inavyofanyiwa. Lakini sanctions za sasa hazina maana yoyote, kwa sababu watu huzidi kupata nguvu, wako wengine sababu nchi za Kiislamu Mwenyezi Mungu amezipa nusra, amezipa mali, nguvu hupatikana kwa mali, kwa rasilimali. Lakini nchi zote za Kiislamu zina mafuta. Ikiwa hataki kutukua Mwamerika, mwingine mwingine ataka mafuta. Kwa hivyo hata mkamfungia vipi, hata habari hana. Wakati ule ilikuwa hakuna mahali pengine pa kupata isipokuwa kwa Makureshi. Wao ndio wana control zile trade caravan. Mali yakiingia wao ndio wanachukua mali yote. Kwa hivyo wasiuziwe Banu Hashim na wasiuze chochote. Basi na huyu Abu Talib ndo alikaa na Mtume bega kwa bega kwenye sanctions zile. Sasa Mtume alipokufa Abu Talib, Abu Talib ameata watoto. Mtume akamtukua Ali, Abbas ami yake, ndugu yake Abu Talib, akamtukua Aqil. Na yeye Abu Talib akamsema mimi niateni Talib. Alikuwa na watoto watatu, Talib na Aqil na Ali na Jaafar, na wote tofauti ya miaka 10 10. Mtume na Jaafar miaka 10, Sayyidina Ali na Jaafar miaka 10, Jaafar na Aqil miaka 10, na Aqil na Talib miaka 10. Mtume akalelewa, akamlelea Ali, akapata ile kiini ya kila kitu mpaka mwisho. Mtume akasema, ana madinatul ilm, mimi ndio elimu yote ndopewa na Mwenyezi Mungu, elimu yote napewa mimi.
Wa Aliyun babuha, na Sayyidina Ali ndiye mlango wake. Ile elimu huwezi kupita mpaka upite mlango wa elimu, na mlango wa elimu ni kwa Sayyidina Ali. Mwenyezi Mungu alimpa fahamu nambari ya mwisho, masahaba wote wakimtegemea yeye Sayyidina Ali. Safari moja Sayyidina Ali wakati wa khilafa ya Abubakar, kuna ndugu wawili wamezaa pamoja, wanawake wameolewa na ndugu wawili, watoto waliozaliwa ni mke na mume. Sasa yule mwenye mke akawamtaka yule mtoto wa kiume mbake afanye mbake. Usiku yule amekwenda chooni, papa akambadilisha, akamweka wa ndugu yake, na yeye yule mwanamume akamweka kwake. Akirudi aona mtoto wake wa kike, na Makureshi wapenda watoto wa kiume. Asema la la la, huyu ni wangu. Kiziangalia sura hizo hizo, wale watoto wa kike ni ndugu na wanaume ni ndugu. Kesi ikaenda kwa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar akaiona, hii itaifanya vipi kesi? Niwalishe maamini, nifanye vipi? Wako tayari kula maamini? Kwani manake usioni ni sisi tu hapa, hata wakati huo pia watu pia wako tayari kula maamini ya urongo. Akaipeleka kesi kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akiangalia akamwambia, mimi siwezi hii, mpaka Sayyidina Ali. Akiitwa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali asema, leteni maziwa ya mama, kila mwanamke alete maziwa yake. Akakamua maziwa yao akapima. Ikipima moja ni zito kuliko ziwa la pili. Asema hili ni la nani hili? Ambia hili la huyu. Akamwambia huyu mtoto wake wa kiume, mtoto wa kiume ni wake. Jamaa akamwambia umeitoa wapi hii? Anasema kutoka kwenye Qur'ani tu. Mwenyezi Mungu asema lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Dhakar mwanamume ana two portions katika kurithi, na katika kila kitu chake kina two portions. Hata maziwa yake ni mazito zaidi kushinda maziwa. Sayyidina Umar akasema, Mungu asinibakishe wakati ambapo kwamba nitakuwa bila ya Abul Hasan, tutaangamia sisi, hatuna mtu isipokuwa huyo. Ikawa hampeleki kwenye vita, tuogopa sio akaja akauawa huyu, akiuawa tu hatuna ruling sisi. Mwenyezi Mungu alimpa akili kubwa, na Mtume ndio alimwambia kwamba yeye ndiye Madinatul Ilmi wa Ali babuha. Uislamu ulipoanza, yeye ndiye mtu wa kwanza, yeye na Khadija na Mtume ndio Waislamu wa kwanza. Kulikuwa ulimwenguni hakuna Uislamu isipokuwa watu watatu, ukaenea. Kisha Sayyidina Ali amekaa nyumba ya Mtume wakati wa hijra ya Mtume, Mtume wagura, Sayyidina Ali Akaitwa na Mtume akamwambia, pale nje kuna watu wataka kuniua, wewe utalala wewe kitandani kwangu. Akamwambia naam, talala. Akalala kitanda cha Mtume, na wale maadui wamtungulia, waona ni Mtume, wataka kumuua, na yeye akapata na usingizi akalala. Yule rafiki ni mtu ambaye kwamba atakuwa uko na wewe, yuko tayari kutoa roho yake. Mtu apata usingizi, ajua kuna maadui nje, na Mtume akatoka pa na wale wanlala, kisha na Mtume akaenda akatugua mtanga, akaisoma Yasin, ilikuwa yateremka hapo. Jibril akaja, Yasin, e Muhammad, wal Qur'anil Hakim, na hii ni Qur'ani ambayo kwamba ni hakim, tanzila, imeteremshiwa wewe kutoka kwa Al-Aziz, mshindi. Akaisoma ile Yasin ikisema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akaitukua ule mtanga akawatia shahatul wujuh. Angalia imani ya kitu, mtanga, kitu chochote, mtu akiwa amelala ukitua kwenye uso, hata ukamgusa tu shikio, utashtuka mtu. Lakini ile faghshaynahum fahum la yubsirun, wakawa le vindu limeingia, usingizi umekuja, utaona ni zile dawa za usingizi za hali ya juu za 200 miligram. Wakazidi kulala, wakiamka waangaliana, wavuta mtanga, wakiingia ndani wamuona Mtume amelala, wametoa panga zao, wakimwangalia ni Sayyidina Ali. Wenyewe walifreeze. Walipomwona Sayyidina Ali hakuna mtu aliweza kuinua upanga tena. Alikuwa shujaa kweli kweli. Badri, yeye na Hamza waliua watu 33. Kila mahali ilikuwa ainuka yeye Hamza na Sayyidina Ali kwenye vita. Kilio hulia mwenye na mtu kando kalia. Alimuhami Mtume kweli kweli. Kwenye vita vya Ahzab, Khandaq, walizingirwa watu wote. Wamekuja watu multinational forces, Makureshi wote na vitongoji vote na miji yote, ikawa watu 20,000 wamekuja kuizingira Madina. Madina wakati huo, si kwambii sasa, wakati huo ilikuwa ni mji mdogo sana. Watu 20,000 ni wengi mno. Watu 20,000 sasa wengi. Kwa wakati huo wakaja wakaizingira Madina. Basi munafikina hawa watu wasomao siku zote walipoona majeshi namna ile wakasema, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Mtume na Mungu wake wametuambia maneno ya kutughuru sisi, hakuna chochote, sio tutaweza vipi kupambana na watu kama hawa? Manake Mwenyezi Mungu asema Idjaukum min fawqikum, walipowailia nyinyi juu yenu. Madina iko juu, Madina iko chini, wamepanda juu ya majabali, wako mnino, wamejaa. Wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa, wakamdhania Mungu kila aina ya dhana, tutanusurika sisi. Salman al-Farisi akasema tufukueni trench, mahandaki. Ndio vita vikaitwa vita vya Khandaq. Alitoa fikra hiyo ni Salman al-Farisi. Mtume akisema Salmanu minna ahlul bait, Salmani ni katika sisi ahlul bait. Basi Makureshi hawakuweza kuingia, wakajaribu. Akajaribu mmoja akiitwa Amr ibn al-Wud, alikuwa shujaa mkubwa sana, akaruka kutoka juu ya mlima kule mpaka akaingia ndani ya Madina. Akiingia amwambia Muhammad, nitolea. Wajua vita vya zamani kwanza ni kupambana watu, nitolea mtu. Mtume Sayyidina Ali aliinuka. Alipoinuka Mtume akamwambia innahu Amr, huyu ni Amri. Akamwambia wa in kana Amr, nitapambana naye. Hakuna kitu kicho kwa Sayyidina Ali kabisa. Katia ninja yake Sayyidina Ali. Mtume akachukua juba lake akamvisha, akampa upanga wake. Mtume akaelekea kibla, akalia sana, akamwambia ya Rab, umenitukulia Hamza Uhud, usinitukulie huyu. La tadharni fardan wa anta khairul warithin, usiniate mimi peke yangu. Mtume akamwambia ingia. Akaenda akapambana naye yule, akamwambia wewe ni nani? Mimi siwezi kupigana na mtu simjui. Anambia ana alladhi sammatni ummi Haidara, mimi ni yule mamangu aliniita Haidar. Haidar ni simba aanza kuwinda, ni hatari sana simba namna hiyo. Akamwambia wewe ni Ali bin Abi Talib, azijua zile shairi. Akamwambia naam. Akamwambia mimi siwezi kupigana na wewe, baba yako alikuwa rafiki yangu sana na mimi Abu Talib. Sayyidina Ali akamwambia kuna mambo mawili matatu, mimi nimesikia wewe ukipewa mambo matatu utatagua moja katika matatu. Ha? Jambo gani? Akamwambia nataka urudi. Akamwambia siwezi. Tarehe itasema nini? Amr bin Rudi ameogopa tena, kuogopa wewe, niambiwe na wewe kurudi, haiwezekani. Akamwambia basi silimu, mfuate Muhammad. Sitosilimu kwa hili kwamba nimekucha nimelazimishwa kusilimu. Akamwambia basi tupigane. Ambaye tayari kahana budi la tatu lazima atimize. Kapigana naye, ukaruka ile mubaraza ile, waanza kupigana ti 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 ti, vumbi moja le neno, mpaka baada ya 1 hour 2 hours pap, yule akaangushwa.
Hawajui ni nani. Sayyidina Ali akapiga takbiri na Waislamu wote wakapiga takbiri. Makureshi wakamwambia Mtume kwa mbali, akamwambia tunataka jumbi letu. Akamwambia ndio mtukue jumbi lenu, hatuna haja ya jumbi sisi. Sayyidina Ali aliteza dori kubwa sana katika vita vote, katika Fathi Maka. Ukiangalia utamuona yeye ndio yuko ambao tutaelezwa leo. Manake Ramadhani ni wakati wa mapambano, kila kitu kimetokea Ramadhani. Fathi Maka Ramadhani, Badri Ramadhani. Hii Ahzabi ilianza preparation Ramadhani.
Shawwal pili.
Uhud ilikuwa Shawwal pili, Shawwali ni mfungo mosi tarehe 2, preparation ilianza Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani Spain, Andalusia, watu waliftahi Spain, ikawa 800 years watu wameketi, 600 years wameketi Waislamu ndani ya Spain, Europe nzima ilikuwa Ramadhani. Kwa hivyo mapambano ni Ramadhani, na shahada ya Imam Ali ilikuwa Ramadhani, shahada ya Sayyidina Umar Ramadhani, ilikuwa Ramadhani, lakini ya Sayyidina Ali ilikuwa Ramadhani tarehe 17, ikawa mpaka leo. Jana ndo akazikwa Sayyidina Ali. Kuna mmoja akiitwa Dhirar bin Dhamra al-Dhabbab. Muawiya alimwambia Dhirar, sifli Aliya, nisifia Ali. Akamwambia siwezi kusifia Ali. Akamwambia sifli Aliya, nisifia Ali na uko salama. Aliona kwamba huyu atakuwa asije akaniua, manake Muawiya alikuwa dhidi ya Ali. Akaona pengine, akamwambia nisifia Ali walakal aman, na una amani yangu mimi. Akamwambia kana, alikuwa Ali, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, baidul mada, alikuwa ni mwenye upeo mkubwa wa fikra na busara, alikuwa na wisdom ya hali ya juu. Shadidul quwa, ni mtu alikuwa na nguvu sana. Yaqulu fasla, hodari wa kuzungumza maneno yaliyo wazi yakizungumza. Na ukitaka kujua maneno yake soma kitabu chake, wisdom tupu iliyoko. Yahkumu adla, alikuwa akitoa hukumu kwa uadilifu bila kupendelea mtu. Yatafajjaru alilm min jawanibihi, ile elimu ilikuwa nyingi sana kwamba mpaka ikawa hutiririka katika kila upande wake. Ukiona utamwona ni elimu tupu. Yastawhishu min ad-dunya, alikuwa havutwi na ulimwengu kabisa.
Yastanisu billayl, huanisika usiku. Yeye hamu yake ni uje usiku kwa sababu ya ibada. Ghazira damati, ilikuwa saa zote ni kulia, kutoa matozi kwa kucha Mungu. Tawil alfikra, alikuwa ni mtu wa kutafakari sana. La yatma'u alqawiyu fi batilihi, mtu mwenye nguvu hakuweza kupata haki ya batil mbele yake. Wewe utakao kuwa, lakini ikiwa wewe ni mbatili, uwe na nguvu aina yoyote, la yayasu dhaifu min adlihi, ilikuwa mnyonge hakukata tamaa ya kupata ya uadilifu wake. Aliambia ulimwengu, kad talaqtuki thalatha, mimi aliambia ulimwengu nimekuwa talaka tatu, sina haja na wewe ulimwengu. Muawiya alipoambiwa habari zile alitoka na matozi akalia. Fabaka Muawiya, Muawiya alilia sana, akasema rahimallahu Abul Hasan, Mungu amrahamu Abul Hasan, kana wallahi kadhalik, alikuwa hivyo uliposema. Sayyidina Ali alifanya ya kufanya na akautumikia Uislamu na akawanyosha watu, akenda Iraki akanyosha watu, akautengeneza Uislamu. Lakini na juu ya hayo akapambana na watu wakiitwa Makhawarij, akapigana nao vita. Kwanza akasikizana nao, akampeleka Abdullah bin al-Abbas kwenda kusema nao, akamwambia Abdullah bin Abbas, hawa ikhwanuna kad baghaw alaina, hawa ni ndugu zetu, lakini wamepotea maskini. Hakumuita mtu kafiri. Makhawarij hawakuitwa makafiri kabisa na Sayyidina Ali. Leo Waislamu wetu wa leo, wewe ukiwa wewe pengine utafanya kitu kinyume na fikra yake au kinyume na alivyofahamu yeye, ushakuwa kafiri, ushakuwa motoni. Wewe uko msikitini baada ya swala umekuwa nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nari, moto. Hawa wasikilizeni, hawa hawana maana yote, waimba national anthem yao, inkuwa watu wakejeliwa kwa kuleta mashahada zaitwa kwaya. Hawa wasikilizeni makhurafi hao, mambo yao ni haya. Uangalie ukafiri wao, inkuwa kuleta nyuradi baada ya swala, kitu ambacho kwamba kimethubutu kwenye hadithi ya Bukhari ya Abdullah bin Abbasi kwamba tukijua kwamba Mtume kulikuwa jamaa imemalizika kwa mashahada ya watu walioyatoa. Hadithi ziko wazi wazi, ingwa watu wataitana makafiri kwa mambo kama haya.
Makhawarij walikiua watu. Mtoto wa Abdullah bin Samit, Abdullah ameuawa, na wangapi wameuawa na makhawarij. Lakini Sayyidina Ali hakuwaita makafiri. Mimi na wewe tutakosana, pengine tukae chini kwetu msifu Mtume, ushaitwa kafiri. Masahaba, lakini kuna na watu waliwaita makafiri kama Sayyidina Ali. Sayyidina Ali amelaaniwa kwenye mimbar mpaka Umar bin Abdul Aziz alipofika wakati wake akasema la, pale ni makosa yenye kumtukana Ali, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mtume asema man kuntu maulahu fa aliyu maulah. Katika Ghadir Khum Mtume aliinuka akawaambia man kuntu maulahu fa aliyu maulah, kisha man hadha, kisha akasema Allahumma waunge, Allahumma ayyidhum, waunge kwa kumuunga Ali. Kisha leo nyinyi mwamtukana. Akaeka ile inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Umar bin Abdul Aziz aliiweka ile pale alikuwa akitukanwa Sayyidina Ali, mpaka leo jina lake liko na jina la Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye kama amesimama kwa Mwenyezi Mungu mambo yake hayamaliziki yako. Mwenyezi Mungu atatupa baraka zao, Mwenyezi Mungu na sisi atatutengeneza kwa itikadi zao. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.